Wa Regia pamoja na wanafamilia wa Jamii Forums katika kipindi cha msiba tulikuwa tumejiorganize kuweza kuwakilisha kama wawakilishi wale wana Jamii Forums. Mmeona baadhi ya t-shirt, tumeshiriki mazishi, tumeshiriki kwenye ibada, mpaka kwenda kuzika tumekwenda, tulikuwa na wawakilishi wa namna mbalimbali. Yote hiyo ni kwa sababu tunampenda na hakuna mtu ambaye alikuwa amelazimisha. Kwa hiyo tungependa sasa katika nafasi hii Bwana Max kwa niaba ya wanajamii wote aweze akakabidhi mchango kama rambirambi yetu kwa familia. Bwana Max, utakuja hapa utazungumza nini kilichopatikana na utakabidhi kwa familia. Karibu sana.
Jamani, poleni kwa uvumilivu, mmevumilia sana, poleni kwa kukaa muda mrefu, na tulikuwa tunatarajia tungekuwa na kikao cha Jamii Forums ikifikia saa 1, lakini naona imechukua nani sana, kwa hiyo hakitokuwepo. Kwa niaba ya familia ya Jamii Forums na watumiaji wa mtandao wa Jamii Forums, napenda kuwasilisha rambirambi zetu. Bahati mbaya hatujaandika jina lolote kwenye hapa kwa sababu ni kwa ajili ya familia, ili tupate jina rasmi. Tumeandaa cheki ya shilingi milioni 1.5 kama rambirambi yetu kwa familia.
Subiri, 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 subiri. Nani? Mtoto kamera kubwa. Oh oh.
Onyesha pesa.
Hiyo imekuwa.
Haya, asante.
Shukrani sana. Asante Bwana Max, kama ungependa kuzungumza machache unaweza ukazungumza. I don't know. Hiyo mwisho. Jamani, nashukuru basi urudi ukae. Kuna mtu yoyote ambaye anapenda kuzungumza chochote muhimu sana sana kabla hatujaikaribisha familia? Muhimu kweli kweli, kitu cha msingi kabisa.
Samahani, nimekumbuka. Mpaka sasa, maanake nimeona watu wakitoa toa hela hapa. Mpaka sasa hapa tulipo zimekusanywa shilingi 800,000 hapa hapa.
800,000 hizi za nani ya leo.
Ya hapa kwa hiyo shilingi 800,000 zimepatikana.
Ehe, sasa wewe si mweka hazina?
Mweka hazina si nimesema pesa.
Mkabidhi basi.
Mama 800,000.
Na mbeba mikoba weka kumbukumbu hiyo, sawa?
Kuna haja ya kuwasomea ahadi zote? Ni ibidi walotoe.
Zitakuwa posted. Hamna wasiwasi.
Hazitakuwa posted huko. Haziwezi kuwa posted huko JF.
Kwa nini?
Zinakuwa posted JF?
Hapana, hatuposti kwenye public.
Hizi zinatakiwa kwenda public.
It's not for public.
Yeah.
It's not for public, inaruhusu sisi hapa na
Kwa sababu hawa pia wana ahadi zao watazitoa.
Wakizitoa tutaziingiza kwenye kamati, kamati itazifanyia kazi. Hao ndio waliokuwa na upungufu watazitoa.
Okay, sawa. Kwa hiyo we go for secrecy or transparency. Mimi nilikuwa nikiprefer transparency zaidi. Kwa maana kwamba inaweza ika
Sio kutoa ni hiari, kwa hiyo watu tukatoa, hatuhitaji majina yawe public.
Yeah.
Okay, that's fine. That's fine, it's okay. Kwa hiyo tunaliacha hivyo kwamba sasa hakuna haja ya kusoma kwa maana hiyo hiyo, au sio?
Kwa hiyo okay, sawa.
Iache hivyo hivyo. Sasa naomba kwa heshima na taadhima tuipe nafasi familia sasa kuweza kuzungumza chochote ambacho mngependa kuzungumza. Mzee Mtema, karibu sana. Kama kuna mmoja wawili watapenda kuzungumza, lakini nafasi ya familia sasa hivi, karibuni sana.
Hatuna zaidi ya kutoa shukrani kwamba juhudi za Jamii Forums zimeendelea kutufariji kwa namna ya pekee sana. Kama nilivyosema, hata sisi kwenye familia tuliona kuna umuhimu wa kufanya kitu fulani kama kumbukumbu kwa ajili yake, na moja ya mikakati tuwe na Kisa na Foundation. Hatujui mambo yaliyokuwa ndani yake, lakini ni ile ari ya kuwa na kitu fulani cha kuweza kuwa na kuweka kumbukumbu kwa ajili yake. Na hatua ya kwanza tulikubaliana.
Mchango kwa ajili ya hiyo foundation ambayo itaanzishwa. Na tunataka tuweke wazi, hatuna nia ya ku-own hiyo foundation. Tunataka watu ambao wako effective wanaweza kufanya hicho kitu. Tunaweza kuangalia kwenye family tukatathmini, hatuna mtu anaweza kufanya hiyo kazi kwenye family. Tutaweza kushirikiana na hiyo foundation kadiri inavyowezekana, lakini tunapenda sana mtazamo uwe kwa watu ambao wanaweza kuifanya hiyo foundation ikaweza kuwa hai na ikaenda pia kiuadilifu kama Regia mwenyewe alivyo. Hilo ndio ombi letu kubwa, na tuko tayari kutoa ushirikiano wa kila aina utakaohitajika ili hicho ambacho kinaanzishwa kiweze kufikia makusudi mliopanga. Amina. Mungu awabariki sana.
Tunashukuru sana sana Mzee Mtema na maneno mazito sana uliyoongea, lakini pia inatupa moyo kwamba familia pia mlikuwa mko karibu nayo, na siku zote wanasema charity begins at home. Ingekuwa pia haina maana kama tunazungumza yote haya halafu familia wala haina habari wala haitambui chochote, lakini nadhani hiyo ni chachu kwamba kumbe hata kile ambacho wanajamii tunakifikiria ndio hicho hicho ambacho familia inakitambua, na zaidi ya hivyo ilikuwa ikifikiria kufanya kitu hicho hicho. Jamani, sidhani kama tutakuwa na cha ziada cha kuongea. Nimepewa tu kumbukumbu moja, nimepewa tu angalizo moja kwamba ni vizuri tukaorodhesha barua pepe zetu hapa kwa ajili ya mawasiliano, kwa sababu kutakuwa na forum ndogo ya pembeni ya nyie kama waanzilishi, na tungependa kila mtu awe included, kwa sababu tutafanya kazi katika namna ya kisasa, na wale wengine wote watakaoendelea kuconfirm tutaendelea kuwaandikisha. Tunataka iwe ni naam.
Labda tu tuwakumbushe pia wajumbe kwamba ukumbi huu umelipiwa, na nimeona ujumbe kwamba mwenye moyo wa kuchangia yale malipo anaweza kufanya hivi. Kwa hiyo wajumbe, karibuni kwa sababu.
Jamani, ni kweli ukumbi wa hapa tumelipia 630,000.
Haya, kidogo mtandao unakuwa na shida, kwa hiyo na mimi kutoka hapa nashindwa kuendelea kuwarekodia. Natumaini tumeweza kusikia yaliyojiri. Kwa ufupi ni kwamba imeamuliwa kuundwa kwa foundation ambayo inatafuta mfumo wake. Kwa hiyo wamepewa miezi mitatu watu wanaotaka kuchangia kwenye hiyo kuanzishwa kwa foundation. Tayari watu wametoa pledges mbalimbali, watu wamejitolea muda na nafasi, na ni matumaini yangu huko mbeleni pia vile vile itaendelea kutengemaa, kwa sababu leo ni siku ya kwanza tu. Natumaini ya kwamba kuna vitu ambavyo vitakuwa adjusted na kuna vitu ambavyo vitakuwa calibrated ili kuweza kuhakikisha kwamba itakapoamuliwa kuzinduliwa kwa hiyo foundation, basi watu wataona kwamba tumetoka kwenye kusema tumekwenda kwenye kutenda. Kwa hiyo tunawashukuru sana kina Msimbe, kina Max na wale wote ambao wamejitokeza katika shughuli hii ambao kwa kweli ni aina yake Tanzania, ni aina yake Tanzania, hasa katika mazingira ambayo tunayo sasa hivi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuweza kufanikisha na hasa jinsi ambavyo teknolojia imeweza kutumika kufanikisha mambo haya. Natumaini kwamba huko mbeleni watakapomaliza kuunda hiyo technical committee ambayo imeundwa leo kwa ajili ya kusimamia utaratibu wa kuelekea kuundwa kwa hiyo foundation, basi ni matumaini yangu tutawapa ushirikiano wote unaotakiwa. Mimi ni ndugu yenu mwenzenu, rafiki yenu, wengine yule yule adui yenu MM Mwanakijiji.